Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Haji Mwenye Mkuu Ibn Ali bin Badri, nasaba ni Kirwa Pande Malalani, na huyu ni baba yangu. Kama mhadhiri pale alizungumza kwamba alikosa kitu kimoja tu kumalizia. Je, na rafiki wa baba yako? Si ndio hivyo? Basi. Kwa hiyo hapa ni zaidi ya rafiki kwa baba. Sababu hata huyu bwana akifika kwa shekhe, sisi ilikuwa tunampisha wazungumze. Nini wanazungumza wao wenyewe ndio wanajua. Sallu ala nabi. Lakini pia kule nyumbani tuna hadhara kama hivi. Wakati anatoka Tumbatu akapitiliza moja kwa moja akaja Lindi. Huwa inafanyika mwezi 9 mfungo 7 ziara. Kwa hivyo ni zaidi ya hivyo ambavyo tulivyo. Na hivi leo hivi hapa tulipo tuko wengi. Kuna kina bini mwenye mkuu, lakini pia kina binti mwenye mkuu hapo hapa. Tuko wengi. Sasa kutoka bila kufanya jambo itakuwa si bora zaidi. Unajua shughuli hizi zilivyo, hata mwizi yupo humu humu, lakini yuko huko pembeni, yuko sio hapa. Huko anangojea viatu vya watu vikae vibaya achukue. Lazima atatoka tu na viatu vya watu, hiyo ndio hesabu yake. Na kuna watu wamekuja kuupiga ule wa muhayyaka. Yeye muhayyaka uso wa mtume, lakini kuna watu wameupa jina hilo. Na wako maustadhi wengine wanasema mataraka ruzi fahuwa majnuni, mwenye kuuacha ule. Wapo kwa sababu wameujia huo, na kwa ushahidi wamekula, wengine wameshatoka hapa hawapo. Unaona? Na wako wale ambao wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo tuliokuwepo hapa sasa. Na wako watu wanampenda Maulana Sayyid Abdul Qadir Jilani, wapo vile vile. Ukichokoza unaona. Sasa nitachokoza kidogo tu, alafu kwa sababu nimefuatana na waziri asiokuwa na wizara. Sio, naeleweka vizuri? Waziri asiokuwa na wizara. Yaani wewe kama msikiti wako na matatizo, kuna vitu kidogo havijakamilika, basi tunamkabidhi jukumu hilo yeye, na halina mashaka litatekelezeka. Mimi ni Matumbi, Matumbi upande Mwera. Wa Mwera kule wanasema hivi, hii wa muhayyaka shamsi min kamdhiu asfarat anhu lailatun gharra'u. Kumeo kwa baba mtume kumelemeta, kumelemeta malingaliwa, ndio anaitikia hivyo. Sawa? Tupapambe pambe mahala petu, hapa tuwakaribishe wageni wetu, waje kumsifu nabii wetu Sayyidina Muhammad. Wafanya mambo kwa siri, wazani wewe wajistiri, kwa Mungu hakuna siri, yote yatahudhuria dhahiri bibarakati Sayyidina Muhammad. Huku Watumbatu nyinyi mnaelewa mnavyokwenda kwenda. Sasa ukipiga nataka upige mguu wa kulia na kushoto, yani yote yote, usiwe mguu mmoja tu. Hebu naomba.
Moya gake pugatimilile.
Ehe.
Moya gake pugatimilile kumona pe mwana.
Mtume anazaliwa Habibi Sayyidina Muhammad,
Allah.
uso wake mdawari unapendeza mzuri, uso wake mdawari unapendeza mzuri, washinda mwezi kamari, Habibi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi.
Sasa nataka tupite njia hii. Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah. Muhammad Sayyid al-Bushra.
Allah wote
Wote Allah.
Allahu Allahu Allahu
Aya Muhammad.
Saida al-Bushra
Sasa maneno mazuri fasihi karamu, walikibashiri na kutabasamu.
kalamu
Mabwana, unajua, ngoja kwanza, kila mtu na kazi yake. Nimesema toka mara ya kwanza hapa intro nimetanguliza hapa nafikiri. Sasa itakuwa haikubaliki. Baba Mwinyi, mimi umenikabidhi wakati huu. Bora ungeniacha muda ule ule wa vurugu ule alfajiri. Ila madhari umenipa hivyo, Maalim waziri usiokuwa na wizara. Huyu bwana anaitwa Bwana Ismail Mandambwe. Sawa?
Fadhili ni soko na fedha Tanzania.
Marhaba. Hamna shaka yoyote. Nimesema kama msikiti wako mbovu, muite huyu bwana. Sasa
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tuitikie hiyo Said al-Bushra basi tupate raha kidogo. Tupate, kuna raha fulani ipo.
Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Muhammad Said al-Bushra.
Haya. Nizuilisha mic. Haya. Ngoja aseme kidogo. Muhammad. Haya, Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah. Muhammad Sayyid al-Bushra.
Cha kwanza kuwasalimuni wote mlokuja hadharani, hilo ndiyo tamko la Qur'ani. Hiyo habari yangu itikieni wote.
Allahu Allahu Allah.
Wewe ukifanya ukaidi wa kumtaja Mungu tatizo hilo.
Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah.
Nuru Muhammad,
Muhammad Sayyid al-Bushra.
kufanya jambo yataka moyo, wewe usipofanya hilo tatizo. Ametoa fataha ile ya kwanza, shekhe wetu mzee sana wa Bagamoyo jamaa.
Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah.
Oh Muhammad,
Muhammad Sayyid al-Bushra.
kufanya jambo kwa taka utu, wewe Mwinyi umekusanya watu, ila wengine ni watukutu. Tumekuja wa Mwera na Watumbatu hapa.
Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah. Allahu Allahu Allah. Muhammad Sayyid al-Bushra.
Katika mambo mema ni Qur'ani, ikisemwa tuweke moyoni, na ikisha wote
Allah Allah Allah
Makari wazuri hapa duniani hawa.
Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Muhammad Sayyid al-Bushra.
Tukiacha kusifu yamechacha, tena ni vibaya kuwaacha. Mambo mazuri yapo yapo kizuri, kaeleza mkuu Bwana Chacha hapa.
Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Muhammad Sayyid al-Bushra.
Tukitaka sisi yatoke madhambi, lazima wote situweke makambi.
Allah Allah
Niwaambie kwangu mimi na dhambi, Shekhe wa mkoa Bwana Mavumbi hapa.
Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Muhammad Sayyid al-Bushra.
Kusema maneno tusitegetege, tena hapo wala tusilegelege.
Allah
Mimi naweza kupiga mateke, sasa zamu ya Shekhe Bwana Madege.
Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Muhammad Sayyid al-Bushra.
Muhammad, waliolala nyumbani wana hasara, maana Qur'ani ndiyo sera.
Allah Allah
Leo hapa tulipo panang'ara, kwa heshima mzuri watu wa Tabora hapa.
Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah Muhammad Sayyid al-Bushra.
Muhammad, ilikuwa niendelee, hali ya afya kidogo sio mzuri sana, niwe radhi kwa hili kidogo, lakini Shekhe Mwinyi huyu mzungumzaji mzuri, ila hana sauti. Yaani sauti kidogo imekuwa kama mimi mgonjwa mafua, yamenianza asubuhi tu hapo. Habari yake ingekuwa mzito. Ndugu zangu, umoja ni nguvu. Shekhe amezungumza pale, umoja ni nguvu. Vinginevyo umma huu hapa usingekuwepo kama umoja ungekuwa haupo. Tumuunge mkono ndugu yetu, kusaidiana naye kwa kutembea naye katika mazingira ya kule kwetu kusini. Mimi nakaa mkoa wa Lindi, kijiji kimoja kinaitwa Nandambi. Jina kataja huyu bwana Polini, lakini sio upoli ule. Wallahi yako mengi ingekuwa nizungumze, lakini mniwe radhi kutokana na muda. Shekhe anahitaji kuzungumza, atugaie dawa.
Naam.
Alafu ningeweza kuomba dua kidogo, mtanivumilia kidogo, dakika mbili tu. Kila mwenye kazi yake Tabora apate faida yake, neema izidi kwake Allah, bila ya kukawili.
Yake Allah pate faida yake Allah aizidi kwake Allah Allah awele Allah
La ilaha illa Allah.
ila illa Allah
Piga kidogo tu angalau ukikalia, lakini chukua kidogo kile kipwani pwani. Maana tukisema ya huku hatu yawezi wengine. Walio bado kuoa Tabora wapate cha kuolea, ikisha wafunge ndoa Allah,
Allah takuole Allah awafunge ndoa Allah.
Nikwambie kidogo. Mwingine haitikii. Tunamwombea dua hapa, kila mwenye kazi yake apate faida yake.
Amin.
Neema izidi kwake bila ya kukawilia.
Amin.
Wewe unategemea kuombea nani? Maana kuitikia utaki, mipango yako itashuka.
Jalla jalalu.
Ndio hivyo hivyo sasa, sitaki kumwomba Mungu. Mwingine huu mwezi wa tatu hajakutana naye kimada, kila akigusa kukataliwa. Sasa mimi naomba hapa jamani, ndugu zangu, wewe unaniangalia, upate bahati ya kukutana naye akukubali uoe, sio pale pale madangi tu. Tumswalie Mtume.
Walio mashuleni wafaulu mitihani Allah mbele ya elimu Allah Allah Allah
Na wale wote wafaulu mitihani wasonge mbele. Allahu huwa Allahu Allahu la ilaha illa Allah.
la ilaha illa
Wiki wafanye watoto mitihani mashuleni. Wewe unaniangalia mwanao yuko shuleni. Sasa unaombewa dua, wanaweza kafeli. Kufeli sio jambo zuri. Tena sio shuleni tu, hata hapo nyuma hapo pana nani hapo. Nimekuta huko ndani kuna mbao kadha wa kadha. Mimi sikusoma. Sasa unafikiri kama hujamwombea dua atapata? Kupata kuji kwa mtindo huo lazima tuombeane. Mtu peke yako kujiombea inafaa? Tumswalie Mtume.
Sallallahu alaihi.
Sasa hii habari Mwinyi kaka yangu, watoto wa kuwakuta wana kazi hao. Umepewa mzigo na rafiki yako. Hawa ndio maana tumewasindikiza, wana kazi hao. Lakini na imani wewe utaweza. Namna nilivyokuwa juzi kule, wewe acha tuna mimi kila mwaka hapa natia nguvu. Cha kuomba uzima uwepo. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtu aitikii kumswalia Mtume, kumtakia rehema Mtume hataki.
Sallallahu alaihi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alaihi.
Mimi nilipata msamaha mahakamani ndugu zangu. Nilishtakiwa na mama ambaye nimwacha. Lakini nilipotoka nyumbani nikasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi. Mpaka ninafika mahakamani sikusema na mtu.
Allahumma salli wa sallim.
Hakimu akifungua jalada kusoma kesi pale, unasikia bwana umeshtakiwa. Mimi sijajibu. Mama yule pale ameshitaki nani? Sijui mwanawe. Vijana wenzangu wa bodaboda, mswalieni Mtume. Sheikh, endelea. Nilikuwa nalangua tu kidogo.
Inshallah nadhani.